Rafiki yangu mpenzi msikilizaji wa kipindi cha Empire Studio, lakini pia sio Empire Studio tu, bali mfuatiliaji wa hizi simulizi zetu. Leo kwa mara nyingine tena nikiwa ninakuletea sehemu ya tatu ya Maisha Hayana Fomula. Mimi ninaitwa Genius Amon, wadhamini wetu na watu ambao wanasababisha tunasikika hivi leo ni Empire Studio. Karibu sana, nisiwe na mambo mengi ya kuongea, bali tuweze kuingia kwenye kina kirefu cha hii safari yetu. Nini inafuata? Hii ni sehemu ya tatu. Ni mimi Genius Amon. Siku zilizidi kusogea mbele na zilizidi kusonga mbele, Sara akiwa kijijini, na Sara alianza kuzoea maisha hayo kwa kawaida, ingawa bado hakuelewa kabisa ni nini kilimvutia Amina kuleta safari hii. Kila siku aliona watu wakifanya kazi kwa juhudi, nyuso zao zikiwa na tabasamu hata katikati ya changamoto za maisha. Jioni moja, wakati jua likielekea magharibi na rangi za dhahabu zikifunika anga, Sara alimfuata Jamal kwa mara nyingine akiwa peke yake, akikusanya vipande vya chuma, akipanga kuunda mkokoteni mwingine. "Kwa nini unajisumbua sana na vipande hivi vya chuma?" Sara aliuliza huku akimwangalia kwa mshangao. Jamali alisimama kwa kumtazama Sara moja kwa moja. "Kwa sababu ndoto yangu iko hapa. Ndoto yangu iko hapa, Sara. Nilipokuwa mdogo, baba yangu aliniambia kwamba gari ni alama ya safari, kufika mbali, tena mbali zaidi kuliko unaofikiria. Niliahidi nitakuwa na kampuni yangu mwenyewe ya magari. Hivi sasa sina zaidi ya hayo. Naona sina kabisa, sina zaidi ya hayo tena, sina zaidi ya hivi vipande vya chuma ambavyo navyokota, lakini ni mawazo," alijibu kwa sauti ya uthabiti. Sara alimtazama kimya. Kulikuwa na kitu ndani ya maneno ya Jamali kilimgusa. Hakuwa tena yule mlinzi wa hoteli, bali mtu mwenye ndoto kubwa, mtu ambaye alikuwa tayari kufanya kazi kila awezalo kufanikisha malengo yake. Usiku huo Sara alikaa na Amina kwenye baraza la nyumba ya bibi au baraza la nyumba ya bibi yake na Amina. Huyu Jamal alianza kuzungumziwa namna hii. "Amina, hivi unajua huyu Jamali si wa kawaida, unajua eh? Anaonekana na ndoto za kushangaza kwa kijana kama yeye," alisema Sara akiweka kikombe cha chai mezani. "Ndoto zinampa mtu maana ya kuishi," alijibu kwa tabasamu Amina. "Hata wewe Sara unahitaji kujiuliza unachokifanya na kuhusu unachokifanya katika maisha yako. Vitu vya thamani havikupi furaha, havikupi furaha, sivyo?" Maneno ya Amina yalimfanya Sara kukaa kimya. Hakuna aliyewahi kumwambia hivyo kwa dhati. Alitafakari kuhusu maisha yake ya kifahari, nyumba kubwa, magari ya gharama, lakini yote hayo yalikuwa tupu bila maana ya ndani. Asubuhi iliyofuata, Sara aliamua kufanya jambo ambalo hakuwahi kufikiria. Alimfuata Jamal na kumwambia, "Habari yako Jamal? Leo nataka kuona unachokifanya. Naweza kukusaidia leo?" Jamal alishangaa. "Wewe Sara wa mjini? Hebu acha masiara. Unataka kufanya ninachokifanya? Maana yake unataka kufanya kazi hapa?" "Ndiyo," Sara alijibu kwa tabasamu dogo. "Labda kuna kitu nitajifunza." Jamal alitabasamu, akampa Sara gloves za kuvaa katika mikono kwa mara ya kwanza maishani. Tena ilikuwa ndiyo ya kwanza kweli kweli hii kwa mara ya kwanza akivaa na kufanya kazi. Sara alijikuta akishika chuma, akiungana na vijana wa kijijini wakitengeneza mkokoteni. Jasho lilimtoka, mikono yake ilichafuka, lakini moyo wake ulikuwa huru.
Kitu ambacho hakuwahi kuhisi hata alipokuwa na mali yote duniani. Jioni ilipofika, Sara alitazama kazi yao. Mkokoteni mpya ulikuwa umekamilika. Kiukweli nimejifunza kitu leo, alisema kwa sauti ya chini. Maisha yana thamani zaidi ya pale unapofanya kazi kwa ajili ya ndoto zako. Jamal alitabasamu. Karibu kwenye safari, karibu kwenye safari, Sara. Ndoto zetu ni mwanga wa maisha yetu. Karibu, karibu kwenye hii safari. E bwana we, hii ndiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya tatu na ndiyo tunaikamilisha. Pole sana, ninajua ulikuwa umejiandaa kufika mbali, lakini muda wetu umetuishia. Tukutane kwenye ile sehemu ya nne. Karibu Telegram, andika Historia za Kweli. Ukifika TikTok andika Genius Kweli. Ukifika YouTube andika Genius Kweli. Ukifika Instagram andika Genius Kweli. Utanipata YouTube katika hii simulizi, utanipata TikTok, lakini pia kule Telegram utaweza kusoma mwenyewe taratibu, kila siku zinatupwa kule. Mungu awabariki sana. Thank you Empire Studio for being with us.